Kuwashangilia Simba Queens kwa wingi wenu kabisa, mashabiki kutoka Dar es Salaam. Nini kipo nyuma ya hii hapa ujio wenu hapa Mwanza?
Awali yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha nikiwa na mashabiki wenzangu pamoja na wanachama Simba Sports ambao tumepata bahati ya kuja katika jiji la Mwanza. Tumeenjoy, tumefurahi. Soka la wanawake sasa hivi nimeshangaa tu, nimeona kama hamna wadhamini wa kumwaika, lakini mpira wa wanawake sasa hivi uko kwenye chati ya hali ya juu. Na ukiangalia kama Simba Queen kwa hicho walichokifanya kwa kweli wametuheshimisha sana sisi Simba Sports. Yaani lile burudani lile la mipasi yangu ya kuhesabika imehamia sasa hivi, mwaka huu imehamia Simba Queen. Na isitoshe leo ndo tayari Mungu ametujalia tushatawazwa ubingwa. Mwakani kwa tunacheza klabu bingwa barani Afrika. Nimefarijika, nimefurahi. Yaani lime ball position ya kumwaika, mipasi ya kumwaika iko Simba Queen sasa hivi. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi. Hata nikiangalia goalkeeper Caroline amefurahisha, ambapo leo sabu yake ametolewa, amekuja kuingia mwingine ambaye hatujamuona hata kwenye mechi moja ambaye amecheza Simba Queen. Nafikiri katika kuonyesha kwamba tayari tushatawaza ubingwa. Kipindi cha kwanza tumepata bahati, tumepata goli tatu safi kama tulivyomuona na Bosa alivyopiga goli la mbali shoot, unaweza kusema kana kwamba vile ni mchezaji wa timu ya kiume. Yaani hii Simba Queen imetusurprise sisi mashabiki wa football. Tumeenjoy, tumefurahi mno kwa kweli, nimefarijika sana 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 mzee wa mipasi milioni kaka.
Unaweza ukasema kwamba sasa hivi kimbilio la wana Simba ni Simba Queens.
Au upepo mwaka huu uko kwao. Upepo mwaka huu uko kwao, na kama unavyoona JKT walikuwa wanatupa tabu sana, lakini mechi ile ya kwanza kucheza na JKT ilikuwa tucheze Chamazi pale, hawakuja, wametoka Nyoya. Wakakimbilia kwenye uwanja wao wameja Isamuyo. Tulikuwa tunawasubiria Chamazi, hawakuja. Mechi ya pili tumekutana nao tukawapasua. Timu zote zinazoshiriki ligi ya Tanzania bara tumecheza nazo sisi na timu yetu ya Simba Queen na tumepata matokeo sahihi. Simba Queen kaka, yani huwezi ukaamini. Burudani unaotuonyesha Simba Queen asilimia kubwa sana tuna enjoy. Kama mimi napenda sana mipasi. Ile mipasi ya Simba Senior sasa hivi imehamia Simba Queen. Nimeenjoy, nimefurahi. Kama ule Caroline ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Kenya. Wengi hujua wanakuelewa. Tuna wachezaji wengi pale wa Kenya, wanacheza timu ya taifa, wapo Waganda, wapo mpaka Zimbabwe. Uwekezaji katika timu yetu ya Simba Queen umefanyika katika hatua ya weledi wa hali ya juu. Tumeenjoy, nimefurahi. Unajua hata unaweza ukawa na watoto wengi lakini mtoto wako mmoja ukatokea kumpenda sana. Hata ukimwangalia alikuwa anaitwa nafikiri Yakobo yule. Katika wanae 12 yupo yule mmoja Yusufu alitokea kumpenda ile kisasa. Katika timu zote ile senior ya madogodogo, mi upepo sasa hivi umeniangukia katika Simba Queen. Nimeenjoy, nimefurahi kaka, nimeenjoy mno yani. Stress zote zile zimetoka, nimeenjoy sana sana na huwezi kuamini. Leo fulani nilokuwa nao naenda kulala Ziwa Victoria kaka.
Na tuseme kwamba sasa hivi ukipewa Simba Queens na Simba ya wakubwa unachagua hivi sasa hivi?
Kwa upepo mwaka huu uko Simba Queen, asikudanganye mtu aina yote. Na kama unavyoona na bango hapa la Simba Queen supporter. Katika watu wa kusupporta Simba Queen supporter, mimi vile vile ni mmoja wapo. Mimi na rafiki yangu Mzalamu ndio tumechaguliwa na dada zetu wakina Magi pamoja na Baby Mary, tuwe nao sambamba ilipo tupo. Kwa usije ukashangaa hata kwenye kupanda aeroplane kimataifa ukaniona mimi mzee wa mipasi milioni kule kwenye simu ya sipo niko na hawa Simba Queen, usije ukashangaa kaka.
Na tumalizie hapo tukiwa tunamalizia. Una sasa hivi msimu huu tuzungumzie sasa Simba in general. Simba ya wanaume msimu huu hamjafanya vizuri sana. Mnaenda kushiriki mashindano ya shirikisho, labda sisi hatujapata maoni yako. Wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba umekuwepo Simba muda mrefu. Nini maoni yako msimu huu?
Lakini kwa vile tuko kwenye masuala ya Simba Queen na ili liloleta huku la Simba Queen, kwa vile mimi pamoja ni shabiki wa Simba Sports, hizo zote mimi ni zangu mimi. Kwa hiyo nitakujibu kutokana na swali lako uliloniuliza. Haya mengine sana sana nitamwachia mwekezaji wetu, nitamwachia na viongozi wetu ndio watajua tunakwenda kwa staili gani. Na mimi nimezoea ni ndege labda na pira la Zuku Musele Bende, labda niende na pira wa Chunda Ndacha Ndacha, niende na mipira ninayotaka mimi mwenyewe, lakini ninapojua tumejikwaa mara tatu tayari. Tumekwenda, yani kitu cha kushangaza lazima mimi mwenyewe nishangae. Kitu kimoja cha ajabu sana kwenye kimataifa, yani kwenye kimataifa katika miaka mitatu Simba Sports tumefanya vizuri, tena vizuri mno. Kwenye ligi ya hapa ndani Simba Sports hatukufanya vizuri. Sasa najiuliza, hata wewe mwenyewe unafanya kujiuliza, hivyo kimataifa na ligi hapa ipi ngumu? Jibu unalipata kimataifa. Sasa nachoomba tu viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu, zile nguvu tunazotumia kimataifa basi tuzitumie katika ligi yetu ya hapa. Konkomanyani Jeradi kakangu, sina mengi kivile kakangu.
Asante sana.
Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Asante sana, asante.
Pamoja baba.